Alibwa jioni, jioni inda umurwe ndomurwe nafwa
Evening, evening, tumbo, kichwa, tumbo, kichwa. He died. Na hiyo dili ya mashamba na nini ikaisha.
ediri emikunda n'amashamba nebwa.
Please, there are battles. I don't know if I should speak this one when I'm crying or let me tell you, sir. Anytime you engage in battles of the land,
Kila wakati unapoingia katika vita vya mashamba
you are inheriting somebody's battle.
unarithi vita vya mtu mwingine.
So don't fight a battle that is not yours.
Kwa hiyo usipigane vita si vyako.
Sister, do you hear me? Don't go to your home.
Unanisikia?
Wewe no mkoko.
Usiende kwenu,
Don't go and fight your brothers on land. You are not supposed to.
usiende kupigana na ndugu zako mashamba.
If you want to die early, start fighting land.
Ukitaka kufa mapema, anza kupigania mashamba.
Iwanyolo wewe kakalio, si ndio? Efutu sibilio.
Yeah.
Ebikoni sibilio.
Yeah.
Sasa wina handu sina sya khwinjira mubwongo khubola ati sindolanga kale mwakhola papa bulayi taye efutu ebisi byenya ibe niwe wina.
Wewe ni nani?
What is wrong? Am I speaking to somebody in this church?
Yes.
Am I talking to somebody?
Yes.
What's wrong with you? Somebody, because they are just greedy, they are trying. Let me tell you, they want to take you to an early grave without your knowledge.
Kwa sababu ya ulafi tu. Anataka kupeleka kwa kaburi ya mapema bila kujua.
Na sometimes ile vitu tunapigania at olwakho bolwailo kata sirika simsio kata sirika sirenje mbutai na handu chakati.
Futi moja.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
You start emise amakuru ingokho yobukuru emise sasa ibe noruleko watekha nochoko yale miso yenyu khurwa mikunda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mukhana nwatekha abundu ko khola mbu nwatekha abundu monyo liuni lyomundu nelilayi lyana lyomundu lilayi bana liuni lyolupanga tawe eliana lyomundu lilayi ulayibe ola uno nakhulinda naye mulinde umbula bana wekabanianga sawa wakhabo chocho chicho enywe ta ochichakhola sina norula enywe tasi bisambilwe wakhakontrola mbwena yani olowo khandi olowo enywe norula ta mulusilimbo enywe nebamanya wakhola olomwimbwa sana stupid. Omukoko oba omukoko bolosio omukoko oba omukoko bolosio omukoko oba omukoko bolosio omukoko orakhurerera sunji tawe oba omukoko
Mukoko Bongo.
ula wamanya maana omukoko mulunyole nobulalo yani kata khubirirenge khwo khwichakho bwene khwiche nakhonefwe khwola khandi nobola mbu ababwe bakhecha khulindwe bulayi bana khufwana khandi nifwe khandi khwichakho khandi khulindwe bulayi tawe. Bwana asifiwe sana. Ula
Amen.
umbulanga oli omukoko nenochia abundu weyose nonyola omwana omundu omulinde. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nalikho nakhandu mwombokhe pana khukinganga buli khusa wakhabwa wakhachia enywe wakhabwa wakhachia nwibe bindi nwibe bindi nwibe kata enywe ombokhe inyumba elichina abasiani benyu chali banywa indama mainja kamaichula mumurwe tu nabakhunge cha nabakhunge ise niso khubolanga omundu ulisanya khubola ng'ana kata orombokho enywe tawe ombokho uwo umbula nonyola omuyao nauma khakunda mutie moyo nunueni shamba mujenge.
Mm-hmm.
Bana saa ile umekufa ndio sasa kuchaka kupara oh sasa nakhole bwana omubili kucha kukingira khwichera ayumba ali watekha khauma tawe ekasi yali chokhomba mandasi khusiro. Don't fight battles that are not yours.
Usifanye vita ambazo si zako.
Listen to this.
Sikiza hii.
Every land battle
Kila vita vya shamba
is an inheritance.
ni urithi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
You see, for me, when my father died, my father had land.
Baba yake alikuwa na shamba.
So that land, my brother went into it.
Kwa hiyo ndugu yangu akaenda kwa hiyo shamba.
I have sons.
Niko na watoto.
Then that land, it is like my piece in that my father's land, I'm supposed to give to my sons.
Niko na sehemu yangu kwa hiyo shamba ya baba nafaa nipatie watoto wangu.
But I sat somewhere and said, if I give my sons that land,
Lakini watoto nikipatia watoto wangu hiyo shamba, kile ambacho nimefanya,
what I've simply done, I have transferred my brother's battles
nimeridhisha vita vya ndugu yangu
to my sons.
kwa watoto wangu.
Unanisikia?
Yes.
So I say to myself, no.
Kwa hivyo nikajiambia hapana.
If my father bought land and gave it to us, I'll buy land and give to my sons.
Kama baba yangu alinunua shamba na akatupatia, nitanunua shamba nipatie watoto wangu.
Orachia bolo mundu ati "Oh, kuno mkunda kwa kukawe mchanga." Ibe para bana babo balwananga no musiani wenye kumukunda. Sikala makoso. Shona siluchi. Khakhocha saosi, khocha usinjiala nolupanga. Omusiani wona khandi nolupanga. Nekhocha watekhelana. Esala kata simukhalania nakwasi. Nani akhakwasi nafunikha silenje. Omwiwa niwe amufunakile silenje. Esiluchi isyo. Nenaye nonyola omwana abundu nomwana omwabwe mukhabila khandu. Mumbula mukhabila khandu. Noli oli oikhalenga nomanyini mbo mwana huyo ni responsibility yo. Ningo asula khubola papa waliena. Sasa ibe mwene lwana mpaka onyole omwana ena abundu.
Abu.
Nenali omwana we musimba we mulukaka. Ifwe siwakhubola orukilenge mulukaka butukhu nocha khusinga khusina loketo tawe. Ro awile rongo ba ekhurule. Ndi mukhana undi akhwanyasia nawe lazima amenga. Ali imbeli. Ulaniemba mukhubila Nyasaye mbo mwana yali omululu nolupanga. Nopima chama chaikake bulayi. Nindamelimo. Abo balangwa bakastua esambe sinakutia. Yesu atola abandu, si ndio?
Yes.
Yesu satola. Yesu satola.
Yeah.
Nomba ibe Yesu satola omundu. Eh? Obusamulisi wasamula. Basi. Kata kabena mpaka khole basi. Khandi huyu makingo likefe. Khandi nosina khandi akhalake likhale. Khandi somani okhalakile ta. Nali nomufuko kwelilwa mumukongo. Inyuma ebindu bya munywechesa ino bilabera bwangu. Ifwe khwanywechanga malwa tikini. Wainianga rabuoni. Ekilasi yanyene shilingi 15. Nobolola chimoni 5. Yesu akhutola mwana mundu khurumira Nyasaye. Tuka khuli nako rakambecha. Kambecha. Kambe mwana murebanga mwana murebe. Sasa mundu wenye sasa amekanilo kefe murebakho. Wakhola ebindu mukarikarini mukarikarini mukarikari. Kata babundu omundu aume sindu lazima khweingecha. Khucha khubucha bandu. Msikhale wena mwiyo wiche khukolle ingokho wenise khocha wasikala. Raena. Wiche khukolle khokuta. Akuta khatilwa mwiyo. Yokosi. Eh? Eh. Ya. Aba maybe mwama. Wiche khukolle ingokho so nisiluchi. Are you getting something tonight? Niliambiwa nifike saa ngapi? Haya. Let me give you one point, alafu ingine tutafanya kesho, si ndio? I did not know time and I ran you. So you have to break the altar on the soil.
Kwa hivyo lazima uvunje madhabahu katika ardhi.
Now, Noah means give us rest.
Kwa hivyo Nuhu anamaanisha tupe pumziko.
If God wants to punish man,
Kama Mungu anataka kuadhibu mwanadamu, anatumia ardhi.
he uses the soil. In 2 Chronicles chapter 7 verse 14,
Katika Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7:14,
the Bible says, if my people who are called by my name
Biblia inasema watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea
shall humble themselves, turn away from their wicked ways, then I, the Lord,
kutoka kwa njia zao mbaya, na alafu mimi Mungu nitaponya nchi.
will heal the land. So revival
Kwa hivyo uvuvio
is when the land becomes healed.
ni wakati ardhi inapoponywa.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
The moment your land becomes healed,
Wakati ardhi yako inapoponywa,
things begin to pop up.
vitu zinaanza kuchipuka.
That's why you find that there are families when somebody accepts Christ.
Ndio unaona kuna familia ambazo wakati mtu anapookoka
Mwamanya chiliyo family fulani khale babiranga mfamily eyo nola ai kata lekha kata lilungeti kata likunia lyokhukona sibali nalio.
hata gunia ya kulalia hii kuweko katika familia zingine.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wacha hata likunia kata sapa ani abana mpaka bachirwanda batola matuma.
Walikuwa waende mpaka sokoni watoto okote na
You see that level of poverty. Now it means that this land,
inamaanisha kwamba ardhi hii,
the amount of poverty that is controlling this land
kiwango cha umaskini kinachotawala ardhi
is heavy to an extent whereby hata shule kalamu inafanya mtoto anaacha shule.
ni kizito mpaka kalamu inafanya mtoto anawacha shule.
So the moment somebody in that family receives Christ,
Katika familia, wakati mtu anapookoka,
work on the deliverance of that family,
lazima ufanyie kazi kufunguliwa kwa hiyo familia,
vitu inaanza kuchipuka.
vitu zinaanza kutoka.
Sema amen.
Amen.
Can I hear you say amen?
Amen.
Now the intention of God on man, write this one quickly.
Nia ya Mungu,
The intention of God on man, on the land.
nia ya Mungu kwa mtu katika nchi, ya kwanza ni kutawala, ya pili ni kuongezeka, ya tatu
Number one is to dominate. Number two is to be fruitful. Number three is to multiply.
ni kupanuka ama kuongezeka, ya nne
Number four is to replenish.
ni kutawala,
Then number five is to fill it.
ya tano ni kujaza,
To fill it.
kuijaza, ya sita
Then number six is to subdue.
ni kutiisha.
It means that any place that God has given you,
Inamaanisha kila mahali Mungu amekupatia.
hallelujah.
Haleluya.
Mnasikia njaa? Eh? Are you hungry? I'm saying the moment you get into a place,
Nasema wakati unapofika mahali,
your presence must be felt in that place.
uwepo wako lazima uisiwe mahali pale.
You get to a place, you start something small, it begins to expand.
Ukifika mahali, unaanza kitu kidogo, inaanza kupanuka.
You get to a place like this, within no time, we start talking to this neighbor.
Unafika mahali kama hapa, wakati kidogo tunaanza kuongea na huyo jirani, tunanunua hiyo, tunanunua hiyo, tunanunua ile.
We buy this land. We buy this land. We buy the other land. That is what we call replenish.
Hiyo ndio inaitwa kutawala.
In other words, any place you go, your presence must be felt.
Inamaanisha kila mahali unapoenda, uwepo wako lazima uisiwe.
I prophesy to you today.
Na kutabiria siku ya leo,
I say receive the anointing to replenish.
nasema pokea upako wa kutawala,
I say receive the anointing to replenish.
pokea upako wa kutawala.
Some of you, God says, the place where you are, it is too small.
Wengine wenu Mungu anasema mahali ulipo ni padogo, lakini kuanzia leo ninakutabiria Mungu anakupatia shamba.
But from today, I prophesy, God is giving you land. I say the Lord is giving you land.
Nasema Mungu anakupa shamba, Mungu anakupa shamba, Mungu anakupa shamba.
God is giving you land. God is giving you land. Lift up your hand and say hallelujah.
Inua mkono wako, sema haleluya.
I say the Lord is giving you land.
Nasema Mungu anakupa shamba.
Somebody about to take over.
Mtu anataka kuchukua, unachukua.
We are taking over. Good News Church, we must be ready.
Good news.
I say you are replacing, you are replenished.
Nasema unatawala.
Patia watu watano high five, waambie you will replenish.
Watano haifai unatawala.
Kama unaamini wapatie high five.
Ambia unatawala.
Simama kwa miguu yako, patia watu watano high five, waambie you will replenish.
Simama useme, simama kwa miguu yako, utatawala, utatawala, utatawala.
You will replenish. You will replenish. You will replenish. Not just replenish, but also replacing.
Si kutawala tu,
You are replacing. I say you are replacing. I say you are replacing.
utaingia kwa niaba, kwa niaba.
I say you are replacing. There is somebody in a place of job.
Kuna mtu mahali pa job,
God says after this August, hata kama ni shule, anaweza kuwa principal.
Biblia inasema baada ya wakati, hata kama ni kwa
You are replacing them. I say you are replacing. I say you are replacing.
kwa badala ya
Lift up your hand and say I'm replacing. Say replacement.
replacement.
Lift up your hand and say yes. I can't hear you, church.
Siwezi kuwasikia kanisa.
I say you are replacing somebody.
Nasema unaingia kwa nafasi ya mtu, unaingia kwa nafasi ya
I say you are replacing somebody. Kama unaamini, nataka uinuke kwa miguu, upatie watu wa saba high five.
kama unaamini, simama kwa patia watu wa saba haifai
Waambie replacement, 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 replacement.
nafasi ya mtu, kuna
Who is making a mistake?
ambaye anafanya makosa, kuna mwalimu mjinga ataondolewa, chukua nafasi.
That foolish teacher will be removed. You will take over the position. I came to declare there is a certain rich man whose wife is frustrating.
Natangazia mtu, na mtu tajiri ambaye anajisumbua kuja kutangaza ya kwamba huyo mke ataondolewa, utaingia kwa nafasi huyo mjinga.
I came to declare that foolish wife will be removed. You will replace that idiot. There is somebody in this place.
Mtu mahali hapa unaenda Amerika, mtu atakosa,
America, the person will miss. You will be there on time. You will replace the person in this city.
utaingia kwa nafasi yake katika mji huu.
There is a business.
Kuna biashara kuja kutangaza watu wa uchawi
I came to declare watu wa uchawi, Mungu anasema wenye wanatumia uchawi wanaondolewa, unaingia pahali pao. Ninatangaza watu wa kuroga watu wanaondolewa, unachukua sehemu yao. Say it. Somebody say replacement. Lift up your hand and say replacement. Lift up your, hata kama hujui Kizungu. Huyu jamaa anawahubiria alifika class 8. Kwa hivyo msinidunishe, msinidunishe na nisikae kama mtu wa 8. I speak it. Kwa sababu kuna mtu alikuwa anacheza na Kizungu, Mungu akamtoa akanipatia. Hata wewe pia kuna mtu atatolewa, kuna mtu atatolewa, kuna mtu anatolewa. Say it. Sema amen.
Amina.
Hata kama hukuenda shule, ambia shule I'm coming.
Kama wacha usikuru sukuru
Somebody say I'm coming. I say I'm coming. Say again I'm coming. Kila mtu sema kwa sauti, pesa, niko kwa njia. I am coming. Ninatangaza leo kuna utajiri ambao walikuwa nao, walikuwa wanawachekelea, lakini Mungu anasema leo, it is your turn, it is your season. Say it.
Wanaokudharau siku moja
Yes.
Orachekhelakho omundu nasili omulamu tawe.
Waichekelea mtu akiwa hai.
Orachekhelakho omundu nasili omulamu tawe.
Chekelea mtu akiwa hai.
Kuna miaka, unajua shule yangu ilikuwa inaitwa Emutsuru Primary School.
Nemika. Churu.
Unajua maana Emutsuru?